Lainu rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika kipindi kilichopita tulieleza kwamba tukaielezea riwaya kutoka kwa Ummi lmuminina Aisha jinsi gani inavyoeleza sifa za Alimamu Lmahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Katika kipindi kile tulieleza sifa moja ambayo kwamba Alimamu Lmahdi ambaye tunayemsubiria sisi ni lazima awe anatokana na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali zipo riwayati nyingi ambazo ni mutawatir taban katika swala hili, nyingine zikisema kulluhum min Quraish, kwamba zikiwaelezea silsila ya maimamu 12 wale wote wawe ni katika wanatoka katika Makuraishi. Nyingine zikiwa zinaelezea wote wao wanatoka katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na nyingine kama ile riwaya Ummi Salama ambayo anaipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ikiainisha wazi kwamba Alimamu Lmahdi min wuldi Fatima, ni kutokana na kizazi cha Sayyidatu Nisai Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Na vile vile katika sifa ya pili ambayo riwaya hii ambayo Ummu lmuminina Aisha anaipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sifa ya pili inasema yuqatilu ala sunnati kama qataltu ana ala alwahyi. Moja ya sifa ya Imamu Lmahdi ajalallahu taala farajahu sharif ni kwamba yeye atakuja kuhakikisha kwamba sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wanaufuata vile ambavyo inatakikana. Hakuna mtu atakayedhulumiwa, hakuna mtu atakayenyanyaswa, hakuna mtu atakayechukuliwa haki yake heti kisa mtu ana mali, kisa mtu ana cheo, kisa mtu ni mkubwa. La, Alimamu Lmahdi katika baadhi ya riwaya zinasema kwamba atakuja kusimamisha adlan, uadilifu katika hii ardhi, kusimamisha uadilifu kama muliati dhulman, kama vile ambavyo dhulma imejaa katika hii ardhi. Alimamu Lmahdi anapokuja atahakikisha kwamba dhulma zote ambazo zimejaa leo hii katika huu ulimwengu zinaondoka. Kwa hiyo katika sifa ya ambayo Umm al-Mu'minina Aisha anatufahamisha kwamba Alimamu Lmahdi ambaye tunamsubiria, moja ya sifa zake alizokuwa nazo ni kwamba yuqatilu ala sunnati. Mtume Muhammad anasema kwamba yeye atakuja kuhakikisha anasimamia mwenendo wangu, sunna yangu mimi inasimama na kukaa sawasawa, kama qataltu ana ala alwahyi. Katika baadhi ya riwayati zinasema ala alquran, kama Mtume Muhammad anavyosema, kama vile ambavyo mimi nilihakikisha, nilipigana, nilifanya juu na chini kuhakikisha kwamba wahai kutoka kwa Jibril, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinasimama na kinafuatwa na watu wanakuwa katika njia iliyonyooka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.